Waimbaji ambao sio waombaji, sio wafuatiliaji wa neno, sio wanyenyekevu, ni mambo gani ambayo yanawaandama? Ndio maana fanya research ambayo hata haihitaji gharama. Waimbaji wote wasiopenda neno, wasio na maombi, wasio wanyenyekevu, kuna vitu vitatu viwili vinawafuatilia. Kama sio pepo la uzinzi, pepo la kupenda fedha. Hivi vitu vitawaandama. Kwa sababu gani? Adui anawatafuta usiku na mchana. Anajua kitu kinachovuta uwepo kwenye ibada ni waimbaji. Kwa hiyo anawaonea wivu. Ndio maana kwaya zote ambazo zimejiorganize, kama viongozi hawatazingatia haya mambo matatu, hamtakuwa na kwaya inayomwimbia Mungu, mtakuwa na kikundi cha kisanii. Kwa sababu ili muyafikie hayo malengo, lazima haya mambo matatu yafanye nini? Yawepo. Najua waimbaji wengine mnanisikiliza huko majumbani. Haya mambo matatu yakikosekana, utakuwa mashakani. Nimesema usinirushie mawe, fanya utafiti na wewe.